Tumeona draw ya CAF imefanyika. Simba vipi?
Na Wydad.
Kwa Mwarabu pale.
Kuna kazi ngumu. Hiyo kushinda labda ashinde njaa.
Alafu Yanga katupa na Rivers.
Kwa mimi ninavyoona, labda ashinde njaa, sio goli.
Ashinde njaa. Eh bana.
Kwa Wydad.
Anaweza akapata goli.
Sasa ukiangalia katika wapinzani kwenye draw, Yanga anakwenda na Rivers kule Nigeria, Simba na Wydad Morocco, sio?
Ndio.
Nani ana uwezo wa kupita?
Yanga amekuwa na matumaini makubwa sana, lakini pamoja na ubora wa kikosi chao, mimi sijawaona Rivers. Yaani unajua Yanga wanajiamini kwa sababu kwanza hawachezi na Mwarabu, jambo la pili wanacheza na timu ambayo tayari wameshacheza nayo, waliona udhaifu wao. Lakini kumbuka Yanga walicheza na Rivers almost miaka miwili iliyopita. Sio Rivers hii ya leo na sio Yanga hii.
Sio Rivers hii na sio Yanga hii.
Kwanza kwa na utofauti.
Sasa Yanga imekuwa bora zaidi, ile ilikuwa dhaifu, lakini pia Rivers nao wamebadilika mpaka wameweza kufika hapa walipofika. Kwa hiyo bado kuna maswali ambayo inabidi tushuhudie kupitia kiwanja. Lakini kwa maana ya Wydad ni mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika, wanaenda kucheza na Simba ambayo gonjwa ipo ndio imeanza kuja juu. Hapo bwana kuna shida kubwa sana. Unajua bwana, mimi nikwambie kitu kimoja. Watu wanasema ndugu yangu na nyota ya punda, lakini punda huyo huyo hajasoma lakini kazi anapata kila siku.
Anabeba mizigo.
Sawa, Muha, shukran katika VAR.
Jioni ya leo.